Mola tusamehe waja wako, maana dunia imewateka wengi, dunia hii imewakumba wengi, na utu uko wapi? Hauonekani, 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 wametawaliwa. Karibu mgeni mwema Ramadhani, nyumbani twakusubiria Ramadhani, kuja vema nyumbani Ramadhani, na waja wema furahia Ramadhani, kheri nayo ushamiri, funga nayo tufungeni.
Unamwona yule pale mdada yule? Nyie.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Karibu mwanangu.
Asante vipi?
Safi.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo? Naona mtu.
Tupo karibu.
Asante. Naangalia nini sasa hivi?
Tuangalia TV.
Yeye unaangalia TV, check watu. Check watu wanavyo. Check wana mbusu. Yeye unaangalia TV mambo haya ya kijinga mbele ya mtoto hapa.
Baba, kwa nini kila siku ukitoka kazini unagombana na mama?
Bora leo tulivyokutana, yani tumeonana. Kwanza mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Leo mwenzani eneo wewe nilikuwa nakutamani sana, unajua. Nilikuwa nakutamani sana. Yaani leo ama zako ama zangu. Leo tunajuana.
Umesikia wewe? Ndoto zangu huko msikitini na saumu yangu, unaanza kunichokoza. Sipendi.
Upendi nini na Nimekuelewa nini?
Umenielewa?
Mimi nataka
Eti nataka hiyo. Sipendi. Niache nipite. Niachie! Niachie! Msaada! Msaada!
Tulia hivyo hivyo.
Msaada!
Tulia. Tulia basi.
Msaada!
Tulia. Tulia.
Msaada!
Tulia basi. Tulia.
Msaada! Tupo ndani. Afu kuna muda mwingine tunahitaji tupumzike.
Yaani wewe umetulia, unaangalia TV ambazo hazina maadili. Unamfundisha nini mtoto sasa? Unamfundisha nini? Au wewe una ndoto ya huyu mtoto kuwa msanii?
Tunataka tu muda wote tu.
Wewe babu, kama ongea na wewe unanijibu. Na wewe toka. Cheki jinsi ulivyovaa. Kwanza uko nusu uchi mbele ya mtoto, mtoto wa kiume. Na wewe toka. Toka bana. Yaani katika maisha yangu sijawahi kuona mwanamke punguani ambaye ana akili kama wewe. Kila siku nakuelekeza mke wangu, fuata nyayo hizi na hizi na hizi, lakini hautaki yani. Cheki nguo ulivyovaa na mtoto wa kiume uko naye unakaa unavaa hivi nusu uchi kabisa. Na siku zote walisema mwanamke yuko chini ya nyayo za mwanaume. Yaani mimi ndo kila kitu kwako. Mimi na mimi ndo naweza kusababisha wewe upate pepo, lakini bila kunisikiza mimi hata ufanye matendo ya namna gani, pepo huwezi ukapata.
Kwani nimetoka nje mume wangu? Mbona unapenda kunipiga piga mume wangu?
Hebu sikiliza, usipojirekebisha, narudia, usipojirekebisha talaka itakuhusu.
Mume wangu, kumbuka hapa tupo ndani. Sijatoka mume wangu.
Mungu wangu, nilijua niko sahihi, kumbe nimemkwaza mume wangu. Mungu, naomba unisamehe, nimetambua makosa yangu mimi. Samehe Mungu wangu. Nimekosea mimi, nimemkosea mume wangu. Nilijua nikivaa hivi mume wangu atapenda, kumbe fikra zake hazikuwa hivyo. Mwenyezi Mungu, samehe mimi Mwenyezi Mungu, sitarudia tena.
Mbona kuna makelele? Sasa tukaangalie. Lione kwa tamchungu. Si huyo, endelea.
Hilo. Kumbe Uislamu sio mpaka uvae kanzu. Uislamu unatoka moyoni. Hata kama sisi tumevaa majuba, ila sio Uislamu. Sasa sikiliza. Kufa! Pole dada. Samahani, naomba tuondoke.
Oh, Ramadhani, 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 Ramadhani. Mgeni mwenye hekima, mgeni mwenye hekima.
Dada, mimi nimechoka kila siku miazi miazi miazi, mpaka tumboni kunaoza miazi unaota.
Mdogo wangu, usiseme hivyo eti kila siku viazi, kila siku viazi, eh? Kila siku viazi. Ushukuru mpaka hapa tunapata viazi, mwingine anakunywa maji tu, wewe unapata hivi viazi, ushukuru mdogo wangu. Afu jua umefunga, unamkufuru Mwenyezi Mungu.
Bora kunywa maji sio hivi viazi, sio miazi kila siku sasa. Bora kunywa maji.
Hivi vyakula vina vitamini sana mdogo wangu, usiseme hivyo kutokana na maisha. Kwani si wenyewe tunapenda kula hivi kutokana na maisha. Afu umefunga.
Maisha wapi? Mimi sili miazi leo.
Tena usisubutu tena siku kuniambia hayo maneno. Yaani usisubutu kabisa kuniambia hayo maneno. Yatakuja siku ya kuponze.
Mimi peke yangu.
Yaani wewe unajifanya kama vile una maisha. Haya, shauri lako.
Sadaka tutoe Ramadhani, futari tufuturishe.
Sukuma kete vizuri hiyo.
Eh.
Ila mimi nimekuambia leo lazima nikupige goli nyingi.
Yaani unifunge mimi wewe huwezi kunifunga. Wewe huwezi kunifunga. Yaani unifunge mimi. Wewe huwezi. Twende. Bora balaa, sukuma kete vizuri bige.
Wewe ngoja uone.
Utoke hapo. Utoke hapo.
Kula kwetu bigi wewe uniwezi hapa mwanangu. Ikiwezekana mpige. Twende hapo. Pige supa.
Namaliza mshono.
Sasa mboni zote unazoleta mimi nakula.
Ah, hawezi kunifunga kwetu.
Huwezi kutoka hapo.
Kula kete hiyo bigi. Kesho na ila bure. Kesho na kula bure.
Huwezi kutoka hapo.
Huyu mtoto mdogo kwenye michezo hii. Lazima aingie kwenye mfumo. Usiache milango wazi nyuma.
Kila siku nakwambia wewe ukijaa mimi napasua tu mshono.
Huwezi kutoka game hilo wewe.
Anatokaje game hilo?
Huwezi kutoka game hilo.
Bigi bao mbona tusheshinda mapema, sukuma kete nzuri ile.
Lolote. Hana lolote nakwambia.
Hivi
Hana lolote.
yaani leo unaondoka na magoli kama mvua.
Hana lolote mimi nakwambia ni ana mdomo mdomo tu mwingi. Hana lolote.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Twende hapo.
Baba yangu, huu ni muda wa swala. Naona mmejumuika kwa mambo ya kipumbavu, na msikiti mbona hauko mbali, upo nyuma tu hapo. Twendeni kwanza tukaswali, alafu kisha ndo tutaendelea kucheza madude yetu.
Yaani wewe mtoto mpumbavu kweli. Yaani si watu wazima tumekaa hapa tunacheza burudani zetu. Utuambie sisi kwamba si wapumbavu.
Bwana tafadhali bwana. Sikiliza.
Baba.
Sisi sio wapumbavu sote. Inawezekana ninyi mnaecheza hamuelewi mtoto anasema kitu gani.
Yaani kwenye hii dunia hakuna kama wewe.
Hivi shehe wangu, wewe una taibu mwezi mtukufu huu? Hem, tolea upuzi wako.
She.
Umri kama huu, kauli anayosema hiyo, kauli hiyo anatukumbusha hapa tumechanganyika dini tofauti, Inawezekana ukawa sio Muislamu lakini mpumbavu, lakini sikoje wewe Muislamu alafu kama mtu anakuhimiza kwenda msikitini umwambie mpumbavu. Unafikiri mpumbavu ni nani hapa? Wewe utadumu katika maisha moja kwa moja hapa? Tutakufa, tutahukumiwa kwa kauli zetu na vitendo vyetu.
Unajua umesikia ndugu yangu? Yaani kijana wako anajifanya anajua sana. Alafu anajifanya mtu wa imani sana. Wewe una swali, unajifanya mtu wa dini. Wewe una dini gani wewe? Mbona unakuja kutuharibia pozi kwenye michezo yetu?
Wewe utakufa ufi?
Mimi kufa nitakufa, lakini hakuna kaburi la watu wawili, kila mmoja atakufa peke yake.
Kila mtu kaburi yake. Hukumu ya Mwenyezi Mungu ipo haipo?
Wewe bwana.
Wewe uliona wapi kuna hukumu ya Mwenyezi Mungu?
Hukumu ya Mwenyezi Mungu haipo eh? Kabla hujawa hivyo ulikuwa nini wewe?
Wewe umevaa kanzu,